Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa CD for the future, the only one behind the microphone. Na yeye leo hii ni Kiduka Online TV. Bwana, leo tupo First on Box maeneo fulani hivi ya Tandika Temeke, au sio? Kuna mwamba mmoja hivi, boxer mmoja mwenye anajiita King of the Ring, yani Kijichi mabegani. Tunaenda kupiga naye story na kujua namna gani amefanya na michakato gani anaendelea nayo nje ya boxing, ndani ya boxing, changamoto pamoja na mafanikio ambayo ameyapata, au sio? Kaa na mimi kwa sababu huu ni unyama mwingi, na leo tunaenda kupiga story na star ambaye mtaani watu wanamtambua kama Juma Choki. Ni leo CD for the future na burudani kabisa ya kitaa kutoka Kiduka Online TV. Leo tunaenda kupiga na story mwanzo mwisho. Eh bwana, stick na mimi, stick around na usisahau kusubscribe kwa sababu Kiduka TV si tunaongea burudani. Bwana, hem jitambulishe tu kwa majina watu wakuelewe.
Kwa majina naitwa Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring.
Yeah.
Nadhani Watanzania wote wananitambua na wapenzi wa ngumi wa hapa Tanzania na nje ya Tanzania wananitambua kwa jina hilo.
Ndio. Hebu mwambie kwamba Juma Choki ni nani, yani ndani ya ring ni nani?
Juma Choki ndani ya ringi anakuwa ni boxer kama boxer wengine, lakini akiwa nje ya ulingo anakuwa ni mtu tu wa kawaida tu, anaishi na watu vizuri, anaongea na watu vizuri, ni mtu wa jumuiya za kijamii zile, ndio hivyo maisha yangu ya kawaida tu.
Na kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaingia kwenye boxing au ilitokea tu?
Hii kwenye box hii ni kama zawadi tu kutoka kwa Mungu. Yaani tunajua Mwenyezi Mungu anakuwa kila mtu anamuumba jinsi na kitu chake mwenyewe binafsi. Mimi sijajaliwa elimu, sijajaliwa kitu chochote. Mwenyezi Mungu ndo kanibless hii box, ndo maisha yangu ya.
Na juzi hivi tulikuona umeenda Dubai. Maokoto alikuwaje?
Kidogo alhamdulillah, lakini sio sahihi kuweza kutamka hapa mbele na kwa hawezi kwenda.
Lakini Maokoto si alikuwepo?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na kule pambano lako la mwisho lilikuwaje yani kule Dubai?
Kule Dubai pambano lilikopo zuri, lilikopo zuri kiupande wangu pia lilikopo zuri na kwa management ilonipokea kule. Ilikopo nzuri kwamba hata kwa promoter alonipa nafasi ile pale ya mechi kucheza kule, mwenyewe alifurahi performance yangu niliocheza siku ile pale. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu, kiupande fulani game iko ngumu na kiupande fulani iko rahisi. Kwa hiyo nimeshinda knockout round ya 4, namshukuru Mungu.
Lakini si ulishinda? Raundi ya 4 ulimweka mtu chini.
Mapema tu.
Au si? Huyo bondia ambaye ulipigana naye alikuwa Mtanzania ama?
Yule bondia ni Mwafrika lakini sio Mtanzania, ni anatokea Uganda. Lakini maisha yake yote hapo Dubai, yuko Dubai, yupo muda mrefu kule, maisha yake yote ya ngumi ndo anafanyia kule Dubai.
Ni Mganda. Na hapa tunakuona unapanda kwenye Mo Boxing, kwenye Vitasa Night. Maokoto nayo yanakuwa vizuri ama ndo kama bongo tunavyoijua?
Fresh. Tuseme uongo. Sasa hivi kidogo sio kama zamani. Sijui kipindi cha zamani wazee wetu wakina Rashidi Matumla, Sine Kiboi, wakina Mtambo wa Gongo, sijui ilikuwaje. Lakini kwa sisi mimi ninavyoona sasa hivi, kwa sababu jinsi nilivyofikia mpaka sasa kidogo alhamdulillah.
Lakini kwa sasa wewe ulivyokuwa kwenye ring, kuna tukio gani ambazo limekutokea kwenye ring utakuja kulisahau?
Kwenye matukio mengi nakutana nao. Nakumbukaga nilichezaga game moja hivi na boxer wa hapa hapa Tanzania, lakini hapa hapa Tanzania, lakini kwa jina sitaweza kumtaja.
Kwa wapi?
Alinipiga kwa yani kwenye kupigana pale kwenye fight tunapigana sasa. Akaniotea ngumi ya upande wa hivi. Unajua, lakini nikavumilia.
Lakini ukamuoka. Kwa hilo tukio ambalo huwezi kulisahau lilikuweka ndani muda gani?
Hayo maumivu niko nao mwenyewe tu, sikuwa nikashindwa kumwambia mtu, nilikuwa nikavumilia tu mwenyewe.
Kama mwezi. Kama mwezi.
Mwezi hujafika.
Mwezi hujafika. Na tukio gani lako ambalo la furaha kabisa ulilifanya kwenye ring ambalo mwenyewe ukikaa tu unatabasamu hivi?
Nilivyochukua King of the Ring wa Dar es Salaam, nilifurahi sana.
Ulipochukua lile taji lile.
Kwa sababu taji mpaka sasa hivi limenipa heshima, ni kwamba sijajiangusha.
Hata kwenye picha zote ukiona lile taji liko kichwani. Hapana, ukiona tu taji unajua ni Juma Choki.
Kichwani, huyu ni Juma Choki, kwamba yeye mimi ndo nembo yangu. Yaani furaha sana, yani kwamba da, yani pale ndo nimejitambulisha, yani kama Mungu alionionyeshia mwanga.
Kwa hiyo ile pale ndio ilikupa furaha zaidi.
Unajua nilivyochukua King of the Ring, kwa sababu watu walikuwa hawajatarajia kama nitaweza kufanya vitu vizuri kama vile.
Na changamoto ambayo unaipata hapa mazoezini ama mazoezini pako poa?
Mazoezini pa kupopoa, lakini changamoto ndo kama hivyo, kama unavyoona jimu yetu kidogo kuna upungufu kidogo na vitu, lakini tunamshukuru Mungu hivyo hivyo tunavyozidi kusogea mbele tunarekebisha vitu mpaka tutakaa sawa. Mwalimu ni huyu huyu, lakini mimi na walimu zaidi ya watatu.
Walimu zaidi ya watatu.
Na walimu watatu.
Na huyu anaitwa nani kwanza?
Huyu kocha Bali ndo ticha yangu namba 1.
Mtoto na baadaye naye mtakuwa atabidi aje kutoa neno hapa tumuelewe. Huyu ndo namba 1, namba 2
Namba 2 Spadie yupo Kariakoo.
yupo Kariakoo. Namba 3
Namba 3 mjomba wangu Shabani Mtengela Zunga Boy, mzee wangu za mahesabu.
Zunga Boy, mzee wa ngome za mahesabu. Kipengele cha maticha. Umesema maticha ni watatu na mjomba wako ni Zunga. Ni yupi ambaye mwalimu kabisa ambaye ukiambiwa usimame naye kabisa hata ukisema utoke naye nje ya nchi unaenda naye ni yupi?
Ni kocha wangu namba 1 kocha Badi ndo hapa nipo.
Huyu kocha Badi huyu. Na huyu Dubai naye alikwenda.
Dubai hajaenda, sema kuna dharura tu kidogo ilitokea. Shona ilitokea dharura.
Ni mambo ya kipesa ama visa?
Hamna, sio ya kipesa, yani huku sababu mimi ni safari ya kwenda kule Dubai na huku kuna ndugu yangu pia hapa hapa yupo kwenye gym hapa, alikuwa na mechi naye alikuwa anacheza, afu mechi iko kubwa. Ushaona? Afu teacher akasema basi wewe nenda kwa sababu kule kuna walimu watakusimamia vizuri, una uhakika.
Kwa teacher
Basi wewe nenda, mimi ngoja nihangaike na huyu mdogo wako na yeye aweze kufanya vizuri.
na ngumi sisi kama zina utimu fulani hivi. Hizi ngumi si kama na timu watu wa utakuta Mkongoto sijui nani sijui Mzazi Respect kutoka Gongo la Mboto. Yaani si kuna timu kwenye ngumi.
Zipo watu, kuna mzazi wapo hivi, wanatoka sijui wengine team Ndota, wengine Firestone kama huku Temeke.
Timu gani ambayo ukiambiwa ucheze nayo unakuwa unajipanga hata kama hapa kibongobongo unajua kuna leo unaenda kukutana na timu kubwa?
Timu nyingi kama Manzese Manzese huku,
Kali.
kuna na Konzi Gym, kuna Datoni Kitengo Mawe, kuna uwanja wa Kivita. Hizo timu hatari hizo ukikutana nazo hizo lazima wewe ujiandae kwa sababu wanafanya mazoezi na makocha wao, mashabiki wao wanao na wana makocha wazuri yani.
Kwa hizo ndio timu hatari hizo. Na hata mashabiki wana hii timu ya JWTZ ya kina Kidunda unaionaje?
Timu nzuri ile timu, timu nzuri.
Hii ni timu nzuri nayo.
Timu nzuri sana. Maboksa wazuri akina Selemani Kidunda wanatoka mablaza wanawakilisha nchi nje huko, wanafanya vizuri kama wakina Changalawe, wakina Mbutike, wanawakilisha nchi vizuri kimashindano ya Jumuiya ya Madola huko.
Watu wanakutazama kwamba unapopiga ngumi ulingoni, je, na mtaani ni ukoje ukiachana na pale ulingoni au ni mtaani uko kama ulingoni?
Hapana, mimi mtaani naishi maisha, yani mtaani naishi kama Juma yani.
Unaishi kama Juma, ukiwa ulingoni unakuwa kama king of the ring.
Kama King of the Ring.
Ukiwa mtaani ni Juma.
Naishi mtaani naishi kama na Juma Choki.
Yani wana hivi.
Basi hivyo unadhani mwenyewe unaelewa ndugu yangu.
Mimi naelewa. Na jamii ambayo inatazamia kama mchezo wa ngumi ni mchezo fulani hivi wa kiuni, mchezo wa kikoro.
Hapana, mchezo wa ngumi sio mchezo wa korofi kwa kusema, kwa sababu mimi nasema hivyo kwa sababu mimi nacheza mwenyewe mchezo wa ngumi afu naupenda, lakini naishi na watu vizuri. Yaani lakini labda kuna watu wengine tu wanaingia tu wataka kuuchafua tu mchezo wa box, ushaona? Mtu mwingine labda ndo anajifunza ngumi tu imradi afanye vitu vingine vya tofauti, ushaona?
Ndio, akikuta mtaani ile nini, mimi nacheza boxer ile.
Unajua sasa ile haipendezi. Yaani kama yaani mchezo wa ngumi yaani
Na lakini si mnafundishwa vile vitu kwamba hamtakiwi kuvitumia mtaani.
ni kweli kwa sababu mchezo wa ngumi yani mchezo kama mchezo mwingine. Mimi yani ningeomba Tanzania na wakina mama labda watu wenye familia nyumbani, kama mtoto wao au yupo vipi akihitaji mchezo wa ngumi kucheza wamruhusu tu. Wamruhusu, lakini waweze kumfuatilia na waweze kumsimamia vizuri. Mimi naamini anaweza kufika ndoto, anaweza kutimiza ndoto zake.
Namwambiaje yule mtu ambaye anataka kuwa kama Juma Choki?
Ili mtu anakupa nia kucheza mchezo wa boksi au anataka kuwa kama mtu fulani, atie nia kweli na aweze kumuomba Mungu, na kama kweli ana kitu kweli ana nia afanye mazoezi, atatimiza ndoto zake, na awe na nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu. Unaweza unacheza mpira vizuri au unacheza ngumi vizuri, lakini kama huna nidhamu hawezi kupenda mtu yoyote mwanangu.
Nidhamu na kipaji ndio vitu vinavyoenda pamoja.
Unajua ndio vitu vinaendana kwa pamoja, ushaona. Kwa hiyo nidhamu ndio kila kitu yani, kwamba hiko inabidi ukisimamie na kumuomba Mungu, yani utafika ndoto mbona.
Basi sawa, haina noma mwana. Fresh ya teacher hapa na shida na teacher, maana teacher nendo atakuja kutufafanulia. Alikuwa maneno ya Juma Choki, King of the Ring, mwamba wa Dar es Salaam kutoka Kijichi, Kijichi Mabegani. Mimi naitwa CD for the Future, lakini si hatujamaliza, tunakuja kupiga story na teacher wake ambaye anampa maokoto na kumpa monyama anapokuwa stejini. Mimi naitwa CD for the Future, lakini nyuma ya kamera kule kuna Dhahala Saidi. Teacher, unaitwa teacher nani?
Mambo. Naitwa Teacher Badi.
Teacher Badi. Na wewe ndio mwalimu wa Juma Choki.
Ni mimi ndo mwalimu wa Juma Choki.
Juma Choki ulimtoa wapi?
Juma Choki mimi nimemtoa Kijichi.
Umemtoa Kijichi.
Kijichi kama Kijichi, lakini Juma Choki sikuanza naye basic. Juma Choki nimemkuta yeye akiwa na mechi, ila mimi kuna skills ambazo nimemuongezea na ndo mpaka kufika pale.
Kitu gani ambacho kilikushawishi ukasema nimchukue Juma Choki?
Unajua kwamba sisi tunakuaga, sisi ni walimu, sisi ni kama wazazi. Yaani tunamchukua mtu kulingana na ndoto zake, wapi anataka kufika. Ndicho ambacho tunaamua kwamba njoo tufanye kazi. Na kweli mwenyewe akasha, kwa sababu mwalimu mchezaji mwenyewe ndo anajua kabisa kwamba mimi nahitaji nini, nimepungukiwa na nini.
Ndio, na tumeona kwenye jimu yako Juma Choki ndio kama mtu mwenye jina hivi. Kuna vijana ambao wangapi ambao wanafuata nyayo za Choki lakini hatujawahi kuwaona, lakini mwenyewe unajua kabisa huyu Juma Choki mwingine anakuja huyu hapa. Wapo kama wangapi?
Sawa sawa.
Yaani
Na Juma Choki kama kwa 4 hivi.
ambao wanafika level zile na
Wanafika level zile kwa sababu kuna mtu ana mechi 8 ambaye naye hajapigwa hata mechi moja.
ndio. Na Juma Choki kapigwa ngapi?
Juma Choki hajawahi kupigwa.
Yapigwa.
Sina bondia anopigwa.
Kwa nini hauna bondia anayepigwa?
Hakuna training zangu kwa sababu nakaa training zangu kwa sababu mimi na boxing nataka uisome. Mimi nimeisoma boxing. Nimesoma reality, yani kwamba nimeisoma kweli.
Umekaa darasani.
Nimekaa darasa na naendelea kusoma online.
Ndio.
Na Juma Choki ulivyomuona ni ile ndoto yake kutaka kufika sehemu fulani ama kipaji wewe ndio kilikuvutia? Maana umesema ni ndoto.
Yani mara nyingi sana kwamba mwanadamu anazaliwa na kipaji, na ukimwona mtu anakifanya kitu basi hicho ndo Mungu alichomjalia. Sasa ndani ya kipaji na ndoto. Yani kuna wengine wanaweza kukitumia kipaji vizuri na kuna wengine wanaweza kukitumia kipaji vibaya. Sasa yeye ana ndoto na mimi naishi na mtu mwenye ndoto. Mtu akisema kwamba mimi nahitaji boxing iwe maisha yangu, maana yake naamini kabisa kwamba hii ndo ndoto yake ya maisha.
Na hapa gym nimeona tu vijana vijana wengi. Kwenye gym yako kuna mtoto wa kike?
Yupo anaitwa Najma Isike.
Najma Isike. Ne ni mkali amenyoka.
Ni bondia mwenye nyota moja hapa Bongo, hajawahi kupigwa na anamuogopa.
Amecheza mechi ngapi?
Amecheza mechi 5 nafikiri.
Na zote kamwangusha mtu.
Kuna mbili amepoteza Dubai, lakini
Mbili Dubai. Na kwa nini ni mmoja? Kwa nini mtoto wa kike ni mmoja?
Unajua kwamba hawa, yani kama nilivyosema kwamba mtu mwenyewe anavyohitaji ndivyo anavyokuja tunapompokea.
Ndio. Ndio.
Maanake kwamba mtu hawezi kumlazimisha kwa njoo, kwa sababu kwamba kama nilivyosema kwamba mtu anapofanya jambo, yani swala la michezo, yani akiamua kufanya mimi nafanya boxing au nafanya mpira, hicho ndo kipaji chake. Kwa hiyo huyu Najma pia ni kipaji chake, ndio maana ndiko tukawa naye.
Ndio maana akawa naye na unamwona kabisa huyu Juma Choki wa kike anakuja huyu.
Juma Choki wa kike yupo, ndo kama huyo Najma.
Na Dubai, issue ya Dubai, Juma Choki mara mwisho sijakuona, huja kuwepo.
Sahihi mimi sipo.
Juma Choki anapanda ulingoni wewe hapo. Kitu gani ambacho kilifanya usiwepo?
Cha kwanza kuliko hapa tuna fight hizi mbili. Umenielewa? Ile ilibidi mimi niende.
Ilitakiwa uende Dubai.
Ilikuwa niende. Sasa Juma Choki ni mgwa. Juma Choki mimi nikajua kabisa kwamba moja kwa moja Juma Choki katika training, alafu na katika mfumo wake wa akili yuko vizuri. Kwa hiyo mimi hata kama akipima nikimsekandi ikiwa kwenye simu WhatsApp, atafuata yale maagizo ambayo nilomsekandi. Ndio maana nikamtumia audio ya WhatsApp kwamba cheza hivi, cheza hivi, cheza. Kwa sababu huyu anayecheza huku Tanzania alikuwa ni bondia mdogo.
Ndio, lazima teacher awepo anapata morali.
Lazima ndio kitu ambacho nikamwambia bwana sikiliza Juma, wewe nenda. Huyu ni mdogo. Tukisema mimi tuende na wewe, tayari huyu atakuwa anakuwa na mawazo hata mechi watu wengine, kwa sababu hii ni production.
Ndugu zake kina Juma Choki wadogo. Lazima azalishe kina Juma Choki wadogo.
Tunafanya production kwamba lazima tuzalishe watu wengine, maana watu wengine waje kuwasaidia wengine.
Ndio.
Yaani hivyo yani. Mbele tutakuwa juu na boxing inalipa, manake bondia na mchezaji mpira ana utofauti. Yaani kama unacheza ngumi ndani ya miezi 6, umenisoma, ukija kufikisha ndani ya mwaka mmoja, manake ushakuwa star. Lakini mcheza mpira anaweza kawa na miaka 10 bado hajapata jina. Kwa hiyo kwamba huku kuna urahisi sana kutoka, kama kweli mtu unataka, huku ni rahisi sana kutoka ukiwa serious, unatoka mapema na maisha yanakwenda kuliko kwenye mpira. Kwenye mpira kuna industry ya mpira ina mambo mengi sana kuliko hata boxing.
Sawa, shukrani teacher bye.
Haina shida.
Asante.
Poa.
Naam, hayo yalikuwa maneno ya teacher wa Juma Choki. Hapa tuko Tandika gym kwa Choki. Na Choki amesema ana walimu watatu ambao wanampa maunyadi ambao unayaona kila siku. Mimi naitwa CD for the future, the only one behind the microphone. Till next time, till another time. Mimi nasema hivi, don't skip, subscribe Kiduka Online TV kwa sababu hili ni chimbo la burudani na hili ni sauti la burudani. Burudani tunaongea hapa noma sana. Tunajiacha kipande kwa uzito ni huu hapa. CD for the future behind the microphone. Bye bye.